Na mtazamaji wa HMC TV, karibu sana. Hiki kipindi hewani ni Nishati Asilia, na leo tupo ndani ya Ekenywa, kijiji ambacho kipo wilaya ya Arumeru, na hapa nyuma yangu ni geti la kuingia sehemu ambapo ni mradi wa kuzalisha nishati asilia ya biogas. Ungana nami mwanzo kipindi mpaka mwisho kipindi kuona namna gani biogas inaandaliwa hadi kuwa nishati kamili ya kupikia. Labda karibu mmiliki wetu wa huu mradi, tuambie kwanza kwa majina yako. Karibu.
Kwa majina ninaitwa Julius Lomayani Molel. Ni mchungaji na katika huduma hii sina muda mrefu sana, lakini huu ni mwaka wangu wa 44 nikihubiri na kufundisha maeneo mbalimbali.
Na hapa tunazungumzia kuhusu biogas. Kwanza mwambie mtazamaji kwamba biogas ni nini?
Biogas ni nishati mbadala. Tunaposema nishati mbadala au moto mbadala, maana yake ni mtambo unaotumia samadi ya ng'ombe.
Naam, umesema nishati hii inatumia samadi ya ng'ombe. Ina maana ni samadi tu ya ng'ombe inafanya moto kuwaka?
Naam. Kwanza nimetanguliza neno mtambo. Maana ya mtambo ni ile chombo kilichotengenezwa kuwekwa ardhini, na hicho chombo kikishawekwa ardhini, ikiwa ni mtambo, inaletwa samadi. Tunaleta samadi ya ng'ombe, alafu tunachanganya na maji, tunakoroga, inakuwa kimiminika, inaingia ndani ya huo mtambo. Lakini ikiingia ndani ya huo mtambo bado haujawa moto. Kuna wadudu au bakteria kwa lugha nyingine ambao wanafanya mmemenyo, wanaimemenya hiyo samadi, na wanapokuwa wanaimemenya, samadi ile inatoa harufu. Harufu hiyo ni hewa. Kwa hiyo inapita kwenye bomba maalum ambaye baadaye tutaweza kuona na kusafiri kwenda kwenye jiko la biogas. Sasa itakapofika huko, ukiwasha hilo jiko ambayo imefanana na jiko la gesi, basi unapata moto. Na hapo ndipo tunapoita nishati mbadala, kwa sababu sio kuni, sio mkaa, ni samadi ya ng'ombe, tena ni samadi mbichi.
Naam, asante. Umesema hii biogas inatumia samadi na kuna mtambo maalum. Huo mtambo unatumia umeme, hii gesi kuwa moto, inatumia bakteria ulivyosema, sawa. Na hao bakteria wanatokana kwenye samadi au bakteria wanakuwaje kwenye huo mtambo hadi huo mtambo ubadilishe samadi kuwa moto?
Naam. Inapowekwa samadi kwenye ule mtambo inazalisha hawa bakteria. Kwa hiyo bakteria wanatokana na hiyo samadi, wanazalishwa kwa wingi, kwa wingi sana, ambao watakuwa na uwezo mkubwa wa kufanya mmemenyuko wa samadi hiyo na samadi hiyo kuanza kutoa harufu ambayo ni moto.
Sawa sawa. Labda tuambie au mwambie msikilizaji, mtazamaji na kutazama sasa hivi.
Naam.
Inabidi kuwa kwenye hali gani ifai kuwa katika huo mtambo ili kutengeneza moto?
Ni samadi ambayo ng'ombe wanatoa jioni na ya asubuhi. Kwa hiyo tunakwenda kwenye zizi la ng'ombe, tunachukua ile ya jioni, tunachukua ya asubuhi, tunajaza kwenye ndoo. Make kwa siku moja mtambo wetu wa biogas inatumia ndoo 3 ya samadi, na inatumia maji au mkojo wa ng'ombe ndoo 6. Sasa tunapookota hiyo na kujaza kwenye ndoo na kuleta kumimina kwenye mtambo ule na kukoroga, basi tumemaliza kazi ya siku na tunapata moto wa kutumia kwa siku nzima.
Sawa. Labda huu uandaaji wa kuanza kuchukua samadi kuitia kwenye mtambo hadi kuwa moto, kuna gharama yoyote ambayo inaweza mtu kuingia hadi kuandaa huo utaratibu wa kuzalisha moto?
Kuandaa kwa vipi?
Yaani kuandaa hiyo samadi kupatikana, au huo mtambo wenyewe una gharama gani hadi kuwa nao hadi kuzalisha hiyo nishati asilia ya
Mtambo kama mtambo una gharama, kwa sababu hilo ni plastiki ambayo imetengenezwa maalum ili iweze kuwa mtambo, inanunuliwa. Na kununua mtambo huo ujenge mpaka ifikie hapa ambapo ipo, Kwa tarehe hiyo ambaye sisi tulijenga ilitugharimu shilingi 1,200,000, ikiwemo nguvu kazi yetu, nikiwa na maana ya kwamba sisi ni waandaaji wa kuchimba shimo, kwa sababu tulichimba shimo mita 1 kwa urefu kwenda chini, lakini kwa urefu ya miguu hatua 70, hatua 7.
Naam.
Na lakini jambo la pili ulilouliza, uandaaji wa hiyo samadi na gharama. Uandaaji wa samadi haina gharama kwa sababu ng'ombe ni wa kwetu, lakini unahitaji kutumia muda.
Naam. Labda utumiaji wa nishati ya asilia ya samadi una manufaa yoyote au una matokeo yoyote katika upande wa mazingira?
Haleluya! Yaani watu wangeweza kufahamu na kujitengenezea mitambo kama hii ina manufaa. Kwanza ni moto rafiki, nikiwa na maana kwamba haina madhara ya kwamba italipuka, haina madhara ya kwamba ina moshi, haina madhara ya kwamba labda itachafua mazingira. Ni rafiki sana mazingira na inaokoa muda katika upishi sana sana sana. Ninaposema hivyo, tunajua uzuri wake, na hata wanaotazama wakitazama mtambo baadaye wataamini na kuelewa ya kwamba hakika yake mtambo au nishati mbadala kwa kweli ni jambo zuri, ni kitu kizuri.
Yes. Labda huo moto wa biogas na moto wa kawaida una tofauti yoyote au ni moto sawa?
Moto ni moto, moto ni moto siku zote. Tofauti ni kwamba moto wa kuni unatumia inakuwa na moshi, moto wa mkaa itabidi ununue mkaa na ni kuharibu mazingira, lakini nishati mbadala ya biogas haina moshi, haina kelele, haina harufu, yani ni kitu kizuri. Kwa hiyo kuna tofauti ya moto wa kuni na moto wa nishati mbadala biogas.
Sawa. Na labda ungependa kuwaambiaje watazamaji, ungependa kumwambia nini mtazamaji anayekutazama kuhusu utumiaji wa biogas?
Ningependa kusema hivi, watu wote duniani wana akili sana, lakini tunachopungukiwa ni maarifa. Ningependa kumwambia mtazamaji au watazamaji ifikie hatua na ifikie mahali ya kwamba kila mmoja atakuwa na hitaji ya kutengenezewa mtambo wa biogas, hasa ukiwa na ng'ombe. Kuna mtambo wa biogas ambayo inalishwa na ng'ombe wawili. Kuna mtambo wa biogas ambao unalishwa na ng'ombe wanne kama huu wa kwetu ambao ni mkubwa kibuku mita 9 yenye uwezo wa kupika makande na vyakula vingine. Kwa hiyo ningependa kuambia watazamaji na mtazamaji wa tarehe ya leo na siku ya leo, kwa kweli twende katika nishati mbadala ya biogas ya kupata moto, kwa sababu ni mtambo rafiki kwa mazingira, ni mtambo tulivu, haina mambo mengi, na kupika unapika kwa masaa yeyote. Ukiamka usiku, ukiamka asubuhi na mapema, wakati wowote unakutana na moto wa biogas. Kwa hiyo ningewaomba Watanzania wengi wanaonisikiliza na wanaoniona, kama itampendeza Mungu, kama ishivyo yeye, basi tufanye kazi ya kuwa na mabiogas.
Asante. Je, ungependa kuwakaribisha wale watakaopenda kuja kujifunza kutembelea hapa na kuona jinsi hii inavyofanya kazi kufika kwa macho yao?
Kwa maneno haya nawakaribisha, lakini tayari kwa kila wiki kama hatuwapati wageni wengi kwa wiki, tunaweza tukawapata wageni mpaka 100 kwa wiki wanaopita hapa kujifunza mambo ya biogas. Sio biogas tu, na mambo mengine ambayo yapo katika mji wetu huu. Kwa hiyo nawakaribisha sana wale ambao hawajawahi kuona au wameona lakini hawajui itapatikanaje, wafike hapa tupeane elimu, tusaidiane ili uwezekano wa kila mmoja kuwa na biogas iweze kufanyika.
Ya, nashukuru kwa maelezo hayo. Sasa mtazamaji wangu, twende tukaone namna biogas inavyoandaliwa mpaka kufanyika kuwa moto kama alivyotueleza mmiliki wa huu mtambo. Tenzetu.
Hapa tuko kwenye eneo la mtambo na sehemu hii ni sehemu ya kukorogea samadi. Kwa hiyo ndani huku tayari tumeweka samadi ndoo tatu. Kinachofuata Tunamimina maji. Kwa hiyo niko na binti hapa ambaye atamimina maji na tutaona jinsi maji inavyomiminwa na huku nikikoroga. Kwa hiyo tunakoroga kama maji inavyomiminwa, alafu na mimi ninakoroga. Hii ni samadi mbichi uelewe, na kama nilivyosema tutatumia ndoo 6 ya maji au ndoo 6 ya mkojo wa ng'ombe ili kuweza kupata ule uzuri wa kimiminika cha samadi. Naam, naendelea kukoroga na inaendelea kuleta uzuri wake mpaka tupate kimiminika. Weka nyingine. Kwa hiyo kwenye mtambo huu kinachotakiwa sana ni muda tu, uwe na muda wa kuchukua samadi na uwe na muda wa kukoroga. Ukishafanya jambo hili au kazi hii mara moja, ni mpaka kesho tena asubuhi ndipo utakapoweza kuchanganya tena. Tunaendelea kukoroga ili tuweze kupata kimiminika kizuri, ili napoingia huko kwenye mtambo sasa, wale wadudu wasagaji, weka maji. Mimina tu kwa mara moja. Weka nyingine, malizia ile. Hapa imepatikana kimiminika kizuri. Tayari imesafiri kwenda kwenye mtambo huko, na kazi ya leo tayari. Tunatumia fimbo kama hii yenye sehemu mbili kama mwiko wa kukoroga samadi yetu. Baada ya hapo, hiyo samadi yote imeingia hapa. Hii ni chemba kubwa, na ikishaingia kwenye chemba hii inakwenda huko ndani sasa, ambaye ndo kuna mtambo wenye urefu huo. Na kutoka hapa mpaka pale kwenye mpira hapa kuna bakteria ambao wanasakata hii samadi kwa huko. Wakisha isakata inatoa harufu. Harufu inapita kwenye hiyo bomba, hivyo inapita ardhini inakwenda jikoni. Jiko liko upande ule. Sasa ile iliyosakatwa kabisa, kwa hiyo haina mbolea, inatolewa inatupwa kule. Mtambo wenyewe inarusha kule. Mtambo wenyewe unarusha kwenda kule. Tunaweza kuona pia hiyo ambayo haina moto ndio hiyo hapo ambayo imetoka hapa inapita kwenye mfereji na imerushwa kwenda kule. Sasa ukiwa hapa huku hauwezi ukapata harufu ya aina yeyote, kwa sababu ile harufu imetolewa na ndio iko jikoni ikifanya kazi. Hii unaweza ukachota ukaweka kwenye migomba, unaweza ukachota ukaweka kwenye mboga mboga, unaweza ukachota ukaweka kwenye mahindi. Imeisha kuwa mbolea nzuri na safi kwa matumizi ya mkulima katika ardhi na shamba lake.
Tukushukuru sana kwa utaalamu ambao umetuonyesha. Sasa mtazamaji, kama ulivyoona mchakato wa kuanzia pale kuja mpaka hapa, pale ilivyoanza samadi hadi kuja kuwa mbolea kwa matumizi ya shambani. Sasa hapa twende sasa tukaone jikoni jinsi moto utakavyotokea wa kupikia kutokea kwenye huu mtambo wa biogas.
Mtazamaji, kama unavyoona hapa tupo maeneo ya jikoni ambapo tunaenda kuona namna mtambo kule ulivyozalisha hiyo harufu au kama tulivyoelezwa hapo awali na kuja hapa kuwa kama moto. Ungana nasi tuende kuona namna huo mtambo ulivyozalisha hapa kutokea kuwa moto.
Asante sana. Tumetoka kwenye ukorogaji kule kwenye mtambo na harufu ile imesafiri kupitia ile bomba ambayo nilieleza kule mwanzo. Na sasa hapa ni jiko. Kwa hiyo tunapofika hapa jikoni, kwanza niwe na kiberiti. Hiyo ni moja, lakini pili nifungue bomba iliyoko hapa kwamba niruhusu ile harufu sasa ije kwenye jiko kama jiko. Hili ni jiko. Baada ya hapo,
Labda mtaalamu wetu tueleze hapa tunaona hiki kifaa labda kina kazi gani hapa?
Kifaa hiki kina assess mambo ya mtambo. Kama mtambo moto uko chini inaonyesha, lakini kama mtambo umejaa sana, hii ina assess kwamba tumieni moto kwa sababu mtambo umejaa sana kwa kule. Na inapo assess hivyo, tukiwasha hapa moto ni mkubwa kama mnavyoona.
Sawa sawa. Kwa hiyo ina maana huu ina sisi kwenye mtambo ambao itaruhusu moto kuja huku.
Ndiyo.
Na hapa tunaona kuna nyaya, ina maana nyaya, na hapa kuna kitu ambacho kina connect kwamba hii sense moto hapa au ina sense.
Ndiyo. Hii ni kama koki. Hii ni kama koki. Tuanze hapa. Nimezima hapa, moto hauwaki. Lakini ndani ya jiko kuna moto, lakini hatujawasha. Ili sasa nikate mawasiliano ya jiko na huko kwenye mtambo, ni lazima nipandishe hii kufunga kama ninavyofunga koki ya maji. Kwa hiyo hapa sasa ukiwasha hapa hautapata moto kwa sababu nimezuia kwa kutumia koki hii. Moto iko kwenye line, lakini kwenye jiko sasa hakuna moto. Ndio kazi kubwa ya hii.
Asante. Labda tungependa tuone hapa, naona kuna biogas na hapa tuna gesi ya kawaida. Sasa tunataka tuone biogas na gesi ya kawaida, labda tofauti yake moto ule una tofauti gani kati ya moto wa biogas na moto wa gesi ya kawaida? Tunaweza kuona
Kuona gesi ya kawaida
na biogas tofauti wowote?
tuweze kuwasha kama, maana wakati mwingine hii ndio moto wa gesi. Kama gesi ukisahau alafu ikawa ina leakage kidogo, ukiingia kuwasha jiko lako unapata mlipuko. Yaani kwa mfano kama ule mtungi unavuja, kama unavuja kutoa hewa ile, ikiingia huku ndani, ukija kuwasha nyumba yote inaungua. Lakini mtambo wa biogas hata ukiachia ile hewa ingie ndani, ukiingia ndani kuwasha unakuta tu moto haupo, lakini haina madhara. Kwa hiyo tofauti ni madhara. Tofauti nyingine kubwa, hii tunajaza mtungi kila baada ya miezi 3 shilingi 56,000, lakini hii hatulipii, tunatumia muda kujaza, kukoroga samadi na maji. Hiyo ndo tofauti nyingine. Lakini pia tofauti ya tatu, ukiweka sufuria hapa yenye maji na ukaweka sufuria hapa, hii ya biogas itachemka dakika 5 kabla ya hii ya gesi. Ni tofauti hiyo.
Okay, sawa. Hapa tunaona kuna jiko hii na hili jiko. Hili jiko la biogas unaweza kuweka hapa na gesi ikawasha ile jiko au?
Hapana, hapana, hata siku moja. Hata siku moja. Ni kama asubuhi na jioni, haviwezi kukutana. Hii ukichukua jiko hili ukaweka hapa, mtambo wa gesi wa biogas haiendeshi. Na ukichukua hili jiko ukaweka hapa, mtambo wa gesi hauendeshi. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Na ukiangalia katika hii imeandikwa jiko la gesi na hii imeandikwa jiko la biogas. Kwa hiyo haziendani, lakini zinafanana.
Yes, asante. Kwa maana hiyo ina maana kuna jiko special kwa ajili ya biogas na kwa ajili ya gesi.
Kabisa kabisa. Hata ukienda kununua huwezi ukakuta kwenye duka linalouza majiko ya gesi ukakuta jiko la biogas.
Jiko la biogas ina maduka yake special na kwa bei yao special.
Zaidi ya moja. Tuambie, tunaona gesi la jiko la biogas, jiko la gesi, jiko la kuni hapo. Labda kwa nini umeamua kuwa na majiko mengi jikoni kwako, labda na tunajua biogas na moto mkubwa kuisha chakula haraka, kwa nini ukaamua kufanya hivyo?
Kati ya siku mmeuliza swali nzuri ni leo. Duniani raha unajipa mwenyewe. Maana usipojipa raha mwenyewe utajikuta umekuwa koroma. Tumekuwa na majiko haya mengi kwa sababu ya urahisishaji wa mapishi. Wakati mwingine tunaweza tukachelewa katika utandawazi wa kazi tunazozifanya. Sasa unapokuja unachagua kwamba ni jiko lipi litakalo kurahisisha upike chakula na isiyo kusumbua. Kwa hiyo tunaamua kuingia kwenye biogas au kuingia kwenye gesi na kupika vyakula kwa haraka. Lakini wakati mwingine tunahitaji kuwa na jiko la kupika chakula au chakula kwa muda mrefu na kuchoma mahindi, ndio tunakwenda kwenye jiko la kuni. Lakini sio hiyo tu, tuna jiko la mkaa pia. Kwa nini tuwe na jiko la mkaa? Wakati mwingine kuna baridi, tunahitaji kuweka joto ndani. Tunawasha mkaa kwa jiko la mkaa, tunaweka ndani ili tuweze kupata jiko. Kwa hiyo hii ni kuonyesha kwamba katika mazingira mazuri ni lazima uwe na vitu tofauti tofauti, na ndio maana majiko tofauti tofauti yameonekana.
Pia mtazamaji, nimempata mnufaika wa uwepo wa hili jiko la biogas hapa katika maeneo haya, ambapo atatueleza au nufaika vipi kwa kutumia hili jiko la biogas. Karibu kwanza kwa majina yako.
Kwa majina mimi ni Magdalena Julius, ni mnufaika wa majina ya majiko ya biogas. Ninanufaika nayo kwa sababu yananirahisishia kupika kwa haraka. Hata mfano nikiamka usiku ninahitaji chai ya haraka, ninapika kwa haraka. Maji ya kuoga tunachemsha kwa haraka. Asubuhi nikiamka ninawahi, kuna sehemu ninawahi, napika chai kwa haraka na kuwahi. Na haitumii gharama ya kusema kwamba labda biogas imeisha nitafute pesa ya kwenda kama mfano gesi, hapana. Ni samadi ya ng'ombe tu, mimi naendelea kupika. Nimenufaika sana.
Na mtazamaji, natumai umeweza kujifunza mengi katika safari hii ya nishati asilia. Umekuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Usisahau kufuatilia vipindi vinavyoendelea katika chaneli hii au katika TV yetu ya HMC TV. Na asante sana mmiliki wa mradi huu kutukaribisha hapa, na pia mtazamaji unatazama kipindi hiki, karibu sana katika maeneo haya, na ni ndani ya kijiji cha Ekenywa. Ukifika hapo utaweza kujifunza mengi kuhusu mazingira, nishati ya biogas pamoja na mambo mengine kadha wa kadha. Asanteni sana.